E bwana, huu umekuwa kama utamaduni wa timu hii ya Al Ahly inapokuwa inasafiri kwenda mahala fulani, imekuwa ikisafiri na vitu vyake ikiwemo vyombo pamoja na vyakula vyao ambavyo watavitumia kwa siku ambazo watakuwa huko ugenini. Yes, na hii ni kutokana na aina ama utamaduni wa mpira ya Afrika ama aina ya mpira wa Afrika ambavyo umekuwa ukihusishwa zaidi na ushirikina. Kwa hivyo imekuwa ikiwalazimu kufanya hivyo, kusafiri na vitu vyao ikiwemo vyombo, vyakula na kila kitu ambacho watakuja kukitumia kwa siku ambayo kwa mfano leo hii wapo hapa Tanzania, hivi vitu watavitumia siku ya leo, lakini kesho wataondoka kurudi kwao Misri na ndege yao, manake watakuwa na siku moja tu ya kulala ambayo ni siku hii ya Ijumaa. Siku ya Jumamosi baada ya mechi nafikiri hawatokaa tena hapa, wataendelea na safari ya kurejea nyumbani kwao huko Misri. Kwa hivyo imekuwa ni utamaduni wao kusafiri na vitu vyao ikiwemo mapipa ya maji, godoro na vitu vingine ambavyo vinakuwa vinarahisisha ama kuwasaidia kwenye mahitaji yao ya kila siku. Kama unavyoona kwenye hii video hapa utaweza kuona wakiwa na vitu kama haya ni mapipa pamoja na vitu vingine wakivishusha kwenye ndege na kuviingiza kwenye gari lao ambalo kwa ajili ya kuvipeleka hotelini ambapo wanafikia na watavitumia, na baada ya hapo huwa wanaviacha pia ama waga vinarudi. Mimi sijui na sina uhakika sana na hilo. Kwa hivyo acha tuone mechi ya kesho itaishaje. Wamejipanga sana hawa jamaa, yani kila kitu wanachotumia ni cha kwao isipokuwa hewa tu ndo wanaikuta huku, yani hewa ya oxygen ndo wanatumia ya Tanzania, lakini vitu vingine vyote wanasafiri navyo kutokea huko nchini Misri. Bwana, hizo ni update tu kwenye upande wa soka. Kwenye upande wa Sport Zone endelea kuwa na sisi. Hii ni MTV, tunakuhakikishia upatikanaji wa habari zote masaa 24 siku 7 za wiki. Yes, usisahau kutucheki, lakini pia Mashishi Technology wanakuletea ofa kwenye kipindi hiki cha sikukuu za Christmas na mwaka mpya. Yes, hawa ni wafungaji wa mifumo ya kiulinzi kama CCTV camera. Kwa hivyo wanakutangazia ofa kipindi hiki. Kama una makazi, una eneo la biashara unahitaji kuelekea usalama zaidi na unataka kuweka ulinzi wa mali zako, na nzuri zaidi mifumo yao wanakuunganisha pia na simu yako ambayo utaweza kuona nini ambacho kinaendelea hata kama utakuwa uko mbali na eneo lako la biashara. Wacheki kupitia namba zao za simu ambazo zinaonekana hapa chini, na kisha wataweza kukupa utaratibu wa namna gani ambavyo wataweza kufikishia huduma yao hiyo ya kufungia CCTV kamera na mifumo mingine ya ulinzi na usalama. Hii ni MTV, baki na sisi kwenye kila hatua ambayo tutakuwa tunaipiga kutoka hapa.